Angekuwa wataki singekuwa mshaondoka. Kwa hiyo msiadaike adaike na maneno. Kariakoo iwe ya kwanza kwa kuongoza katika kura. Wale wote waliojiandikisha Kariakoo, na waomba kura zenu kwa niaba ya rais, kwa niaba ya mbunge na kwa niaba yangu. Mkiona natosha, na kweli natosha, mimi mpiganaji, mimi sishindi jambo. Changamoto zenu ni zangu, changamoto zenu ni zangu mimi, nitazibeba kwa uzito mkubwa, nitahakikisha mnapata fursa zaidi, na kama kuna mikopo ya wafanyabiashara, kama kuna mikopo ya vijana, wanawake na walemavu, daraka nalichukua mimi pale manispaa. Tahakikisha mtaratibu mzuri unawekwa, kila mwenye haki ya kupata apate. Nawaomba sana, tuna muda mchache wa kijiwe kwa kijiwe, pengine labda tusionane tena au tukaonana tena katika wingi mkubwa zaidi. Niwaombe mumsapoti rais, niwaombe mumpe kura mheshimiwa mbunge, lakini na mimi mnipe kura, mdogo wenu, ndugu yenu, mwenzenu, rafiki yenu, eh? Na bado mimi mwananchi siwezi kusema hivi kwa sababu siadaiki, mimi Yanga wala sina haya. Mumsapoti kwa kumpa kura nyingi, kwa wale waliojiandikisha Kariakoo, kwa wale waliofika Kariakoo wakajiandikishia hapa, ni wafanyabiashara, iwe mkazi, naomba sapoti yenu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, naomba sapoti yenu kwa mbunge, na mimi naomba sapoti yenu. Msifadhaishwe kwamba mimi nakuja kupambana na wafanyabiashara. Nyinyi ndugu zangu, na mimi pia kwa sasa ni mfanyabiashara, kwa hiyo lazima ni wasapoti wafanyabiashara, lazima tuwaunge mkono changamoto zao, maisha yao, fursa zao na usalama wao ndani ya kata hii. Rais Samia ametoa fursa kwa watu kufanya biashara kwa haki, na nyinyi mnajitafutia kipato cha halali, lazima tuwasapoti. Mnaacha vitanda vyenu, mnaacha usingizi wenu kutafuta riziki za halali, na hivyo ndio vijana watakiwa wawe. Hakuna maisha ya shortcut, lazima mjitume, lazima mtafute fursa, lazima mfanye biashara. Mtu anayefanya biashara kama hii ya halali kwa kufuata sheria, angalia kulivyo na usafi katika biashara yake, angalia eneo la chini. Mtu kama huyu, kwa nini serikali isimuunge mkono? Mtu kama huyu, kwa nini diwani asimuunge mkono akajitafutia riziki ya halali? Ni bora ya huyu anayetafuta kidogo chake na kula familia yake kuliko mwizi kibaka. Kwa hiyo hakuna serikali yote duniani itamzuia huyu, ili mradi anapata sheria. Kakaa kwenye kona, anatafutia riziki yake na watoto wake. Kijana kama huyu anaendesha bodaboda, angeweza kabisa, ana ubavu kukaba, lakini ameamua kutafuta riziki ya nini? Ya halali. Kwa hiyo niwaombe mumuunge mkono rais ili hizi fursa ziendelee kujitokeza na nyinyi kufanya maisha yenu mepesi. Na muombea kura ya mheshimiwa mbunge, wote mnamfahamu aliyoyafanya, aliyosimamia, ni mwenzetu, kiongozi wetu, tumuunge mkono yeye na mimi tupate kura za kutosha kwenye kata Kariakoo na jimbo la Ilala. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Acha niendelee na kampeni za mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, chochoro kwa chochoro.